Ngoja nikwambie kitu Malisafi, sijui kama uliona hiyo live, sitataja jina, maybe utaniambia kama unajua kenye naongelelea. Kuna mtu niliamka asubuhi alikuwa amelewa, alikuwa
Ah, hata mimi sina marafiki eh.
anataka kuchapa ka boyfriend kake, sijui kama uliona, msitaje majina. Yani niliwatch hiyo live nilishtuka, alafu nikaangalia time ya America ilikuwa 3 am, huku Kenya ilikuwa sijui hapa ni hapa asubuhi hivi kama 9, sikumbuki. Alafu ali scream, yani alikuwa na shoto hiyo kijana, alikaa kwa live, yani ni kama watu wana chizi ama sijui kama mliona hiyo live.
Hebu nikuulize.
Hey,
Huyu mama ule ni kalo
it was msiandike majina na nyinyi sia hizi, kwa nini mnaandika majina? We
alisautia, but that was not nice.
we mpaka nilishtuka.
Lakini bocha unasafa.
Hata si wacha kusafa, ni kuwekwa. Unajua amewekwa, hakuna kitu kibaya kama mwanaume kuwekwa. Akia Mungu nanga sauti we
So unakumbuka ile wakati Collo alikuwa anawekwa. Si Collo hakuwa na sauti.
ngai, uwezi hata kuoa, alafu unawekwa na kama una pesa. Haiye, hata uwezi shuta
Lakini hiyo gonjwa ilitokea Collo. Collo karibu Collo hata kusuta hakuwa anasuta. Collo alikuwa anapeana hata kama amechoka. Huko Collo unaona hii.
we. Lakini kuna kuwekwa na kukuwa slave. Mali sasa tafadhali niondoke. We kama kuwekwa ndio hiyo. Yaani hata niliumwa na kichwa na nauliza mwenye alikuwa na shoti aje alifanya nini?
That is not nice, guys. Hata kama umeshinda bwana na pesa, but it's not nice.
Hata I think that lady is sick. We.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikupe nianze kesi yangu na wewe.
Ni gani hiyo?
Hizo nje ulikuwa unamuongea.
Ni wave za TikTok za kustoka kweli. Mbona mimi sijui nakwanga. Mbona mimi saa hii, for example, si tumetoka live. Nikizima hiyo live nene ilale na saa wingi TikTok. Nakumbuka TikTok saa hii tena. That is why hata mtu akinichamba, unless ananichambia hapo. Akichamba kama siku hata si inakuwa none of my business. As in nimekanga TikTok hivyo. Niko hapa Nyamavila Kayole. Mimi na siwezi uzi. Minga. Hai, yet. Hai bana. Hii mwaka yote nimeishi. Guys, chungeni account Malisafi mama inaweza enda kabisa. Yeah, imepigwa nini suspension sana manze. Inaweza enda kabisa. Sikudanganyi. Hiyo account pia imesafa. Inaweza enda kabisa.
Na yako ilirudi.
I swear, can I swear. Hiyo account inaweza. Hiyo account imenini bwana? Guys, so nataka kupandisha watu na tunaongea Kiswahili peke yake. Okay? Na nikikupandisha unasema opinion yake bila kutusi mwingine. Mimi ndo naweza tusiwa peke yangu. Sawa sawa. Na kabla mjanitusi, mjue mimi siogopangi, naogopa Mungu Mwenyezi Mungu. Anaitwa Yesu Kristo. Na kama wewe ni Jesus Christ ndio naweza kuogopa. Sawa? Mimi siogopi. Pash Hassan, how are you? Siogopangi mtu yoyote na siogopangi kitu yoyote. But let me give my opinion on the issue of Karembo. Number one. Kama Karembo aliishi na mtoto bila idhini ya mzazi mwenye mtoto, hiyo ni makosa. Sawa? Okay? Me, I want to speak like me before niwapandishe hapa. Kama Karembo aliishi na huyo mtoto bila idhini ya mama ya mtoto, hiyo ni makosa. Sawa sawa, huyu ndiye mabere. Number 2. Kama Karembo alihusisha mzazi wa mtoto akamjulisha kwamba anaishi na mtoto wako kwangu, hakuna hatia. Sawa sawa. Nayo swali ni sio kwa baya, walioko US nao hii inawahusisha aje? That is what I'm asking. So, okay, I'm not supporting anything. Mimi ni mtu nasemanga ukweli. Sawa. Kama Karembo aliishi na huyo mtoto bila idhini ya mzazi ama idhini ya any guardian of the child, yenyewe hiyo ni mbaya. Sawa, hapo naye ni makosa. Na kama mtoto already amesharudi kwa mama na baba, kwa hivyo watafute jinsi ambayo wanaweza keti chini kama wakubwa waongee. Sawa sawa.
Other than utasikwa, kesho hautalala kwako, ye utakuja, utajinyonganya. Those are empty threats. Winje maber. So as in, let them focus on the facts of the case, not just social media rants. Sawa sawa. Two, kama mtu anaona mtoto alidhulumiwa kwa njia yoyote ile, waende wa kwenye daktari, daktari wafanye uchunguzi, kisha waje waseme kwamba mtoto ako na shida fulani fulani lililosababishwa na kitendo fulani fulani. Maneno ya mtoto kubakwa ama mtoto kupotewa, mtoto kupotea sio maneno ya kuja kupiga nduru TikTok. Ni oh, mimi naweza kushika, mimi ndio nga. Maybe tu nyoka imekufa inaweza nistua mimi. Hata utume DJ kwa mlango yangu, hakuna kitu anaweza nifanyia. Because saa zingine inalingana ni nani na watuma. Ziet. Tumeelewana guys? So Karembo kwanza na, tunataka ukubaliane na wewe kwamba yeah. Number 2, unaweza pata kwamba by any circumstance kama mama alienda karipoti kwamba mtoto wake anapotea siku fulani fulani na imepatikana kwamba wewe mwenyewe unaishi na huyu mtoto ama umemweka kule kama mpotevu unayemtafutia mzazi ama familia, huenda pia ni makosa. Lakini story ya TikTokers kuthreat TikTokers wenzake, Wewe hata sio mzazi, wewe uko US, maisha yamekukanyaga US, unaanza kuingilia vitu za TikTok za Kenya. Sijui naenda ushike ule, sijui alikaa na mtoto fulani, huyo mtoto sijui mama yake, like hata mtoto mwenyewe simjui, lakini wewe jua amekaa na mtoto ya wewe enda tu msike. Those ones are not acceptable. We welcome people to resonate, tukue na potential solutions. Winja maber. Na Malisafi, next time ukipandisha mtu kwa guest kwa sensitive cases, make sure mtu anasema what is relating to the cases. Hakuna feelings, hakuna neon kiani fulani fulani kuna grudge na fulani fulani. And again, Diana Rose, hautawahi kuwa na grudge na kila mtu jamani. Diana Rose jamani. Please, mi siwezi kukutusi. You are my mother's age mates. My mother's 2 years older than you. Exactly 2 years older than you. So you guys are thinking you are age sets. Siwezi kukutusi. Kwa kanyal, siwezi kabisa because it is an abomination. That is why ukianza kuongea mimi nanyamaza. Sawa, because of where I come from. My upbringing doesn't allow me to abuse my mother's age groups. Okay, that is so unfortunate. Sawa. Haya. Karembo, we pia wache mdomo. Hiyo kesi inaweza twistiwa hata waisustuke. So I don't know, nile Malisafi is not wise angekuambia. Sawa. Hiyo kesi inaweza twistiwa ujiingize kwa hiyo problem. So we tulia, tulia pia kidogo. Tulia mosmo, sawa? Tulia kabisa kwa sababu hawa watu ni wanyama. Hawa watu ni wanyama. Hawa watu ni wanyama. Uliza Peter Kioi kitu hicho walifanyiwa. Ni wanyama. Hawa watu ni wanyama. So, Karembo nyamaza kabisa, kunja mkia. Karembo kwa wapi ni advice akiwa hapa? Mimi ndio siupangi. Mleteni Karembo hapa. Nimwambie kitu anafanya. Hebu si alive na huyo Karembo. Karembo unapaswa kunyamaza. Kesi the moment ulihost mtoto ukakubali. Yet. Wanaweza twist your case. Rrrr. Ukosi kitu cha kusema. So mtu yote ana support Karembo, jua mna support from which angle. Msimwache pia hapa UK. Tunie ya kuja nifanyie. Mimi si mama yako. Hao mama wa majua kwa depress unaweza kutumia maskari na uende kabisa. Hey. Hey. That is what you are lacking. Hao mama wa majuu, they have nothing to lose. Hawana hata watoto. Wanaweza amua wakuwe wanafanya kazi yako asubuhi na jioni. So upaswi tena kuja kwa kamera kujipiga kifua. Wakati mwingine unaongea kama mtu mwenye ako na akili, unasema guys, first of all I'm sorry I hosted the kid. Okay? Nilihost mtoto na mzazi hakuwa anajua. Kwa hivyo naomba msamaha, lakini mtoto yupo salama, nilimpa chakula, nilimpa mahitaji, nilimpa malazi. Uje maber.
Na kwa hivyo niliona kwamba watu wengi walisema nipeleke mtoto kwa mzaziwe, nikampeleka kwa mamake. Naomba tu mniwie radhi, mtoto ako kwa mamake, mtoto ako salama. Unaongea like a wise man or a woman. I don't know which gender you are. Uropokwi. Nikikuropokwa kuna watu wanachukua tu hizo ropokuo zako wanarekod. Watatumia. Hawa conversation hawatakuwa hapo. Hebu niulize. Hebu niulize karibu. Sawa. So kitu staki ni Diana Rose kuuzia Karembo uoga. Kesho nakujiwa utakuwa TV, utakuwa wapi? Magoto, magoto, those are nini? Those are nini? Zile nini stories za Bunwasi, zile za sungura kumeza ndovu. Sawa. But kitu kubwa nikiwa kama host kwa hizo cases, you first of all ambia mtu hii ni wrong. Kama wewe Karembo ulihost mtoto bila idhini ya mama, wrong. Kama mama alikuwa anajua, sawa. Huyu jamaa be. Unajua mimi naye siwezi teseka Nairobi, niteseke ushago. Ha? Si mjua nilikuwa nakula. Si mnajua hivyo? Si mnajua? Kama Malisafi amefungua live mniambie tuende huko, tutarudi. Mnajua sisi tunaendanga tuna take notes. Hii TikTok mini note taker. Sawa, Mrs. Rose nitawapandisha. Wacha tuende kwa kama amefungua live, tujifanye mafala huko. Sawa? Tujifanye mafala huko. Halafu tutarudi huko masaa zetu. Sawa? Amefungua live. Sawa. Wacha mwambie up call na nitamwambia ukweli. Mimi unajua simbembezangi. Akini drop na kuja kumtusi hapa. Si mnajua TikTok runs like that.
Diana Rose ndio nini master, wale wanaendesaka master inaitwa aje? Prosecutor.
Prosecutor.
Diana Rose, kama wewe ndio prosecutor ya TikTok, anyone amefanya makosa uta want to prosecute. Prosecute Nyakwar Janeko, atake care na bwana yake. Those are the thing you should prosecute first.
Exactly.
Wacha kutesa boy child. Wacha kutesa huyu mtoto Diana Rose. Huyu mtoto hana mbele wala nyuma.
Lakini umekosa ni ukosa. Hey.
Na mwambieni Nyakwar Janeko pia. Anikome na anikome na anikome. Ameweka sura hiyo, sura yake imekaa mafia githeri. Unikome and wacha kuja kudiaddress. Mimi familia yangu nimeweka in order. Put your family in order ndio kuja uniaddress. Nyakwar Janeko. Nimesikia ukiniaddress na hiyo sura yako imekaa mafia githeri. You are looking public sympathy ndio watu waseme uko na depress. Takataka na bwana yako umebandwa kwa hospitali. Why don't you settle your family issue first? Ndio kuja kuniaddress. Settle your family issues. Mwanamke kila time na hiyo sura yake kama mafia githeri. Enye mimi tasa. Tasa ya gani? Nilisaka kumwagilia imekosa kumea. Unaniita tasa. Nyakwar Janeko.
Niko moto maze.
I don't like that. So Diana Rose, vitu kama Nyakwar Janeko ndio fahamu discuss. Wachana na mtoto mdogo. Karembo is still young. Kama una evidence ku prove the Karembo ali nini, just leave him alone. Let this boy struggle na maisha yake. Let this Diana Rose, hii ni kuhangaisha tu kwa Rainbow. Hizi drama tumezoea. Ni kumhangaisha tu. Nothing will do, nothing itafanyika. Nothing. Hata Lady Jacqueline si alijaribia hao walipasuliwa mkundu. Na hata kuna sijasa nini?
Nikuulize.
Wewe Franklin umtumie gift ya maana bwana. Wacha kukuja hapa na ulikuwa hapa.
Kama Lady Jacqueline alienda kanika mpaka boma ya Kenda Rose na kuna kitu alifanya. Sasa mtoto mwenye ajui ndiye atafanya nini?
Yeah.
Lady Justice alikuja hapa na moto. Guys, mimi ndio maana mimi sasa bado mimi nilianza na kina Nyako na bado niko hii TikTok na mnanisikiza. Mimi nawaonanga tu hivi hivi hizo madrama zenu. Siku mbili zimeubiki. Mimi nakwambia hizi vitu mnahangaisha kwa Janeko. Hizi vitu unahangaisha nani?
Karibu.
Karembo bure tu. Wacheni huyu kijana kae kwake. Diana Rose, unahangaisha huyu mtoto bure tu.
Lakini Malisafi wewe si unajua Lady Jacqueline alichoma kanisa. Umejua karma ya Mungu ikawiangi.
Lady Jackson alichoma kanisa, ametoka huko akafungua kibanda ya kukata sabuni. Si sabuni ya kukata.
Wakiwa na meno mbili, wakiwa na meno mbili.
Alinitesa akaniambia nikuje ni msupport kwa birthday.
Alituma meno mbili avunje bana.
Avunje nini? Alituma Peter Kioi, idol people. Aenda avunje bana ya kanisa.
Ile kioi. Aende avunje bana ya kanisa. Where are they?
Peter Kioi pia ameenda na ufupi yake hapo. Hey, mimi nawaona kale hivi vitu. Watu wamelandiwa hata
Siku hizi wako wapi? Where are they? Hebu wafuatilie uone vitu wanapitia.
Wacha nikwambie, unaenda madhabahu, unataka mpaka Biblia kwa meza.
Man, man,
Unataka kitu imeandikwa pale juu na hiyo fupi yako
man.
na hiyo mjuluzi yako kiwete. Umefunga na rubber band. Kwa unapata chuki.
I'm telling you. Mungu sana anapiga watu wengine vita yenye hata waamini. Hebu wafuatilie chini ya maji. They are going through a lot.
Guys, today this is what to say.
Walienda wakachoma dhabahu.
This life tukue normal, guys.
Itu
Hizi tabia tunafanya will end up hunt you.
Real.
So mbona tabia kina Nyakwar Janeko wanafanya ndio huwa wana aunt. I want to tell you the truth, and the truth will tell you will set me free. This hizi vitu tunafanyaga kama ija ku aunt, ita aunt watoto wako.
Correct.
Umeona Nyakwar Janeko wamesina mboka. Those are the people meeting big gifters na wamesina ndo mashida. Why? Because this thing tunafanya kwa maisha. Sai Nyakwar Janeko bwana yake is suffering kwa hospital. Alafu anakuja kutupigia kelele, ameweka sura yake imekaa mafia githeri, anatuambia nyenye nyenye. Mimi waweza niambia nini wewe? Mimi naweza na sanga uchi wao ni wapi anapeka peka hapa?
Ziet.
Unaweza niambia nini yeye Nyakwar Janeko? You don't know even single Nyakwar Janeko, hujui hata quarter ya maisha yangu, unaweza niambia nini? Vitu unaniambia ni guesswork. Mimi nakaa hapo kusikia na mimi hata sikwangi huko. Nasikia tu kwa record. Mwambie huyu mtu anakupea mafuta ya kubleach, akupea ya kubleach akili.
Leo ni kumoto mazee.
Kwa sababu akikupea ya kubleach akili, ungesaa enda mahali bwana yako yuko.
Hiyo haina comeback.
Mwambie mimi kuja kwa Janeko, mimi nilianza kucharazana kitambo. Your husband is suffering. Wewe umeweka sura yako imekaa mafia githeri hapa, unatucharaza. What are you trying to do? Unanicharaza mchana mzima. Mimi niko kwa biashara zangu, nafanya business zangu, naendelea.
Ziet.
Kesho naamuka asubuhi naenda kwa biashara zangu. Sasa hii maji za lala mimi na wewe unanicharaza kwa Janeko, unanicharaza time ya watu wanafanya kazi, mimi nakucharaza time niko free. Usiku watu wanalala. Kesho naamka niko kazi, unanicharaza au unafungua hiyo mdomo yako imekaa bakuli. Mimi I don't care. Collins,
Yes, Okoth.
tuambieni watu ukweli. Mimi nilikuwa na issue mbili leo. Diana Rose, wachana na huyu mtoto. Na huyu mtoto pia ni mjeuri.
Na sitayaruza amesema, wacha nikwambie Malisafi. Ile kitu tunafaa kuagree kama huyo Karembo aliishi na mtoto bila idhini ya mzazi, hiyo ni mbaya. Hapo naye alifanya vibaya. Unaona? Number 2, kama amesharudisha mtoto kwa mzaziwe, mzazi wakaongea na Karembo, then watafute jinsi wanaweza solve hii maneno apart from akina Kapunye kuingilia vitu haziwahusu.
Na nimeuliza Kapunye swali mzuri. Kapunye, wewe ndio complainer na hii case.
Anasema hapana.
Kapunye hawezi Kapunye anaingilenga vitu elewi.
Na nakuuliza Kapunye tena.
Kapunye si unamjua?
Nimekuuliza Kapunye tena, Kapunye, ni interest gani uko na hii kesi?
Kapunye si ni kimenyi kama mimi, ni kimenyi. Anajua kila kitu. Anamenya vitu hata.
Wacha nikwambie Collins, at the last utapata wanahangaisha tu huyu mtoto bure tu.
Hujui Kapunye? Kapunye anaweza kuhangaisha kwanza kama umenunua uoga zake. Si uulize Peter Kioi. Si alihangaisha dada yangu juzi hapo nakumbuka. Anaweza kuhangaisha serious.
Peter Kioi hayo wacha. Peter Kioi aweza kutishia mpaka Peter Kioi kuna kesi ya DCI, alijifanya yeye ni DCI. Do you know Peter Kioi alikuwa na do you know Peter Kioi alikuwa na nini ya kujifanya yeye ni DCI?
Impersonation.
Hiyo kesi ilimpata.
Impersonation. Peter anaweza kuuzia uoga, Peter. Na kwa ground hakuna venye yako.
Wacha nikwambie Peter, kama wewe ni mwoga Peter za kufika sio uoga na hata hakuna kitu za fanya.
Guy.
Umeona kwa hizo nakumbuka ile siku tulienda hospitali, ile siku tulikuwa nanuka mafi.
Acha nikwambie. Hey.
Ile siku tulikuwa nanuka mafi tulikutana hospitali. Umeona vile umeona Peter Kioi hivi aliingia kwa ndani kwa gari.
Alikuja na simu. Hello, hey, is this State House? Hello, is this Komrok Modam? Is this Kenyatta Hospital? Is it ya ye bwana. Enoko simu kamura mura. Anapiga simu kila pahali. Na hata kuna simu anapiga ni kuuzia.
Na
Simu iko blank, mimi naona simu iko home screen.
na usaona anakitembea na Peter Kioi aweza kuja mahali na simu tatu na power bank imetosana na makende yake.
Peter Kioi. Ai bana. Anaweza kuuzia uoga. Kwanza vitisho tu za ground.
Akiwa mzee wa cheni naye.
Lakini sasa ukimzoea baadaye unakuja kujua ni mtu tu hata kiwete.
Peter Kioi aweza kuja mahali simu tatu na power bank imetosana na makende yake na simu zake ni mingi. Aki hii TikTok. Mimi TikTok naona tu drama za watu.
Ana now guy anakuaga na anauzianga watu. Sasa Peter Kioi ndio Diana Rose anaweza kuuzia uoga mpaka umuogope vibaya sana.
Lakini wacha nikwambie, mimi naambia Diana Rose kama kuchara sana please, chara sana hao wa mama majusas please. Vijana bado wanatafuta, wacheni nayo please, tafadhalini.
Wenzake bana.
This Karembo, wacha nikwambie, Karembo was struggling with her mom recently here. Mama Karembo mmoja ni mgonjwa. That woman is really sick. Alafu pia mtafaa saidie mamake, unahangaika hawezi atafanya kazi. Guys, do we really think, do we have really common sense? I want to tell Diana Rose today. Diana Rose, umezaa watoto. Umezaa watoto. Be careful. Diana Rose, be careful. Be careful chenye unafanyia watoto wenyewe. Umezaa watoto. Mimi sina shida na wewe. But Biblia inasema kibabo umepimwa nao mwenzako ndio kibabo utapimwa nayo. Ni kibabo
Hebu rudi hiyo basi. Ati?
inasema Biblia inasema kibabo umepimia mwenzako utapimiwa nayo.
Kibabu.
Au inasema aje?
Hiyo ni verse gani? I think imetokea leo.
Biblia inasema, I want to tell Diana Rose, Biblia inasema, Diana Rose, I want to remind you, anything unafanyia mtoto wa wenyewe, Diana Rose, anything unafanyia mtoto wa wenyewe, remember uko na watoto. Na Biblia inasema kibabo umepimia nao mwenzako utapimiwa nayo.
Rudia hapo kwa kibabu.
Kibabo umepimia nao mwenzako utapimiwa nayo. Diana Rose, be careful whatever you are doing. Mimi hata nikiongea umenireport account yako aje, I gonna come back with the other account.
Sisi hatuogopangi account ni nani? Tutafungua tena tutaserve chai yako tu bado. So hata wa report account ya good to go.
Yeah, because it's really painful. This guy, Dan, wacha nikwambie, this is the issue ya Karembo. All is bullshit. Na hiyo ujinga yenu unasema ati hata ukifanya makosa utaka kusapotiwa. That's nonsense. Mimi hata kama unitumiage universe 10, ukifanya makosa nitakwambia hapo umefanya makosa.
Sasa huyo ndio Collins Omondi. Mimi hivyo ndio mimi naishi.
Eh? Na hakuna siku wote watatupenda. Hakuna.
Na siko kwa hii dunia watu wanipende.
Hata Mungu hawakumpenda. Wewe mbona unataka kupendwa?
Na hata saa hii ndio nataka kujiapisa kwa president
Kama walimsulubisha Mungu, sasa wewe ni nani?
Usasikia ile wimbo anasemaga Yesu wakati sembusa mwanadamu. Kuna wimbo inasemaga tenda mwema nenda zako usingoje kusifiwa, Yesu akasubuliwa sembusa mwanadamu.
Baji ya mwanadamu. Tenda. Ah, wewe ah.
Kuna wimbo inasemaga, hebu acha nitafute hiyo song.
Ten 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 tenda.
Ni ya Christina Suso.
Nimesahau hiyo verse. Hebu rudie verse. Umesema tenda zako mwenda zake.
Wait. Nenda mwema nenda zako, Yesu akasubuliwa sembuse mwanadamu.
No, tenda. Hiyo imetolewa saa hii.
Ni Christina Suso, wacha nitafute.
Kwani Kisuna amenisu. Tenda zake wema za hebu rudia hapo.
Christina Suso, tenda mwema nenda zako. Tenda ni Christina Suso na Ringtone.
Download Glovo from the best restaurants in your city.
Hiyo wimbo inaendaka tenda mwema nenda zako, Yesu akasubiwa sembuse mwanadamu,
Kama walisubuhisha Yesu.
wewe si wa kwanza. Umesikia? Wewe si wa kwanza tena si wa mwisho.
Oya.
Yesu akatukanwa sembuse mwanadamu, tenda mwema nenda zako, wewe si wa kwanza tena si wa mwisho. Yesu akatukanwa sembuse mwanadamu, aliwapona magonjwa ole Yesu yule.
Nasikia guys dunderhead.
So Collins Omondi,
Okoth Madiaba.
sisi tumetishiwa hapa mpaka tumepoteza gifters wengi juu ya kusema ukweli.
Yeah.
And we will say, still saying truth. Biblia inasema heri ukule mboga na peace kuliko kula nyama na kelele. Wacheni mimi nikule nyama mboga. Bora sie kelele, bora niseme ukweli. Gifters, kama umeona nimekukera, usinigive, wacha nikule sukuma.
Wacha ulale njaa.
Wacha nilale njaa. Because TikTok umefika mahali ukijaribu kusema ukweli, number one, watu watamobiliziana.
Watamobiliziana kukuja kukuangusha.
Watu wanamobiliziana waripoti account yako, mimi hutanitisha. Kama ile wakati ya Nyako nilikuwa na hoso chote nilitoboa. Mimi utanitisha.
Wewe ni Okoth Madiaba Pierre Dongo.
Mimi naitwa Okoth Madiba Pire Ketho Wuoth, wuod mina pondi. Nasema ne kwalo ka politino mera nilikuwa naiba nikiwa mdogo. Mimi mamangu hapo anawekaga kwa nini hizi shilingi hapo kwa leso.
Wewe mimi napodia eh.
Ya Okoth Madiaba wuod mina pondi nilikuwa naiba mamangu nikiwa mdogo. Wacha nikwambie Kolo. Heri ufanye vitu zingine ukiwa mdogo kuliko kufanya ukiwa mkubwa.
Yeah.
Mimi mamangu hapo anawekaga pesa shilingi 10 hapo kwa leso. Nilikuwa napitia nayo. Alafu kuja kuniambia ni na nilitandikwa mpaka na chief. Nilikuwa mdogo. Nikikataa kwenda shule.
Siet.
Eh?
TikTok. TikTok hakuna mtu normal guys. Hakuna mtu normal.
Mimi wacha nikwambie Collins. Mimi nilishikwa kwa shule, watoto wa school, watoto wa classmate ndio wakanifuata kutandikwa. Nimeshikwa mbele nikipelekwa school.
Ah. So kwani uliba shule ama?
Mimi sikuwa naonaga ati mtu amebeba pesa kwa seti yake. Nilikuwa napita.
Ah, Okoth Madiaba iye kudiba. Ah, ah, ba.
So kuna mtu ananiandikiaga ujinga hapa.
Guys, kwa wale hawezi elewa. Achana hao.
So the Jaba started. Life is beautiful. Chukua hiyo.
Ah, Miss Independent, hebu pandisha Miss Independent itusi. Naona nitusi.
Ngoja niwaambie life is beautiful. Life is beautiful. Badala kuandika hizo jinga ati stories za jaba. Chukua hiyo makende yako umefunga na rubber band. Uenda ukienda. Tumeelewana?
Makende ni kilema. Makende yako ni kilema mpaka umeshika na gari bali zianguke chini. Imetozana ya Peter Kioi.
Ziet.
That is beautiful. Usizoe.
Imeshikwa na rubber band.
Imeshikwa na rubber band makende kilema. Guys, hebu follow my this account yangu. Account yangu amesuspend.
Guys, sisi ndio watu wa chai TikTok.
Eh?
Okoth bado hapa na Collins Omondi.
Eh?
Dada Rusa alikuja kuuzia wao kesho na sikwa. Kesho na siku utaona kwa TV
Jaba, jaba. Kesho utasikia tutaonekana Citizen.
Mtu mwenye ameingia TikTok leo anaweza amini. Mmoja mtu akiingia TikTok leo anaweza muamini ukweli. Asema, "Eh, huyu mama kuna akona nguvu hii Kenya. Mtu atashikwa kwa TV."
Guys, wamesuspend my main account.
Kumbe ni yeah.
Main account yangu naweza enda live. Na sisi cheza mboka. Na main account yangu naweza enda live na guest hakuna. Maybe ya kucheza mboka. Gifters wangu wote wameamini na mimi. Kujeni muni gift na kucheza mboka. Mimi wacha nikwambie Collins, mimi Karemba angekuwa Nairobi.
Yeah.
Kesho ningeenda mchukue nimpeleka report police station.
Hapo hakuna kesi, ni uoga wanamuuzia tu kumuuzia.
Kama tumepeleka wangapi? Mmoja, lakini kama hajasamoniwa there's no need uende.
Asiende, anaenda kufanya nini?
Ya, kama Karemba nataka kuambia kama uko hapa ukisamoniwa uniambie nitakupeleka.
As far as mtoto alisharudi kwa mzazi wake, hizo kesi za nini?
Si mtoto yuko kabisa yake, dada anapiga kama mtoto yake amedinywa. Hey.
Dada Rose mwenyewe atakanga relevance in every aspect.
Lakini Dana Rose, mimi hata huyu rafiki yangu ako aje. Sometimes pia ananisangaza wewe.
Anakuwa na maneno mingi,
Eh?
anaweza kupiga na English umuogope. Kumbe ni kimutu.
Pes mambo. Pes JB wameripoti JB na ati worry. Simax unasema hii war. Simax sasa wamesha kupiga fitina usini gift. Simax. Mimi siwezi kaa na gifters one more than one week. Wiki mzima, wiki mwingine utapata mpigo wa fitina.
Ah, hiyo ni obvious.
Eh? Mimi siwezi kaa na gifters siku mbili.
Hiyo ni watu waambia usiende kwa fulani fulani.
Unasuka imeweza piga fitina. Guys, I want to tell TikTokers today. Mimi ni Kemonda. Account niko nazo mingi hata kusina maisha yangu. Maduka zangu zote nataka kukotaka wakuwe na account. Eh? Maduka zangu zote hii ni ya salon. Nataka kufungua ingine ya nail parlor. Mkuje wacha ningai now guys, mfollow this one. Wacha nikutume nao guys hapa.
Na kinyozi.
Guys, because najua wata report account.
Fungua kinyozi.
Guys, mfollow hii. Pay.
Na mkusikose kufollow hii yangu. Hii yangu naye ni ya Kothi.
Guys, hebu mfollow hii account. Hii hata ni ya guys, mkiwa na gift mniruhusie jameni. Nitakuwa hapa mali safi.
Yeah.
Mali safi.
Guys, hebu mnifollow, mnifollow, mnifollow.
Mali safi salon.
Unaona this is Collins 2.
Wacha nipandishe hii account mfollow guys.
Tuko na Collins 1, Collins 2, Collins 3. This is unaona imeandikwa hapo Collins 2. Sawa sawa.
Because TikTok sasa hii imekuja babaya guys. Mfollow this account. Sasa hii ndio hii account hii ikitoka tunakuja kwa hii. Hii ikitoka tunakuja kwa hii. Haya. Guys, wenye wako hapa karibu 1000 please mfollow this account. Wacha nipandishe.
Watu wa chai lazima mtu follow guys, mambo inakuwa mengi. Mambo inaweza nini?
Guys, mnifollow guys cause mimi saa hii, mimi ndio saa hii T Master. Mimi nilikuwa naitwa T Master kutoka kitambo. Wacha ni mute. Guys, mfollow hii account. Wacha ni mute. Follow nini hii? Follow hii. Follow, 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 follow. Wameniripotia account kila wakati. Follow, nataka kulikuwa na account mingi. Kama kesi ya Dana Rose yenye imekwama, haiendi through.
Yeah. Rudi hapo.
Follow this account, follow, follow, follow.
Kapunye.
Wenye wako hapa, follow this account. Wame suspend my backup.
Punya.
Men wezi, muda hizi join guest. Follow hii.
Na mnifollow pia huya.
Guys, 1000 follow hii account. Eh?
Guys, follow my backup also. Follow Malisafi Nail Parlor.
Kama umependa chai yangu, follow hii account guys.
Follow, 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 follow. Na nataka kutafungua ya US pia.
Follow Malisafi na Pala.
Si Maxi. Mimi naitwa Okoth Badia Mapere Dogo Ketho Wuoth. Wuod mina Pondi.
Wuod mina Pondi.
Wuod mina Pondi aki Collins Apondi marwa cancer no yud gi cancer mazee litna wayada.
Guy kendo.
Yeah, Apondi marwa nigi cancer mazee ako nini? Ako hii hospitali inaitwa aje?
Pole pole. Ah, to au umesema Diana bro ya nyigoma kikiwachika wewe.
Hii.
Bro gochina.
Sasa kama ni ugonjwa ni pale sister yangu mkubwa amepatikana na cancer mazee.
Pole pole ya.
It's really painful. Sasa hii imekaa 8 months mpaka nimeona nimechoka kuvumilia niseme.
Mano Okoth Mariaba pere dongo keto wuoth wuod mina Pondi.
Ako kwa hiyo hospitali inaitwa Bo B what? Bo what?
Bob Marley.
Bo. Eh? Hiyo hospitali iko Kisii inaitwa? Niko Nyanza wanadili hospitali hiyo hospitali iko Kisii wanadili na cancer patient na ile Jaramogi Oginga Odinga. Guys, let's go. Bosongo, Bosongo, ako Bosongo guys. Hata ukienda Bosongo utaona Imelda Were. My sister ako huko, even I have to rush home guys. So guys, follow this backup account, follow this backup account.
Guys, follow my second account.
Na sijaitengeneza, sijai kuja kutangaza. Ningekuwa mtu mwingine lori imeanguka chini, tungetoka. Me I try, imagine mimi I try my best kumtibu, imagine mimi na peke yangu.
Ziet.
No.
Ziet. Ziet.
So guys, msione kwa nini na tap guys. Sina loan yoyote. Shida ni my sister is sick. Is really sick. Hata ukienda Bosongo sahi hospital utampata hapo.
Wa.
Yeah, that's the reason.
Ziet.
That's the reason why na tap tap. People just judge me for nini. The reason why siku hizi na tap tap guys, my sister is really sick. And sa leo alikuwa anafanyiwa hii kitu inaitwa na English. Hii kitu ya kutoa damu na ingine ya kuingiza inaitwa what?
Nini?
Leo alikuwa anadrainiwa damu yote ndio ingine inaingizwa. Inaitwa? Hii inaitwa aje? Sokolosi wewe unajifanya umesoma.
Photosynthesis.
Hapana, sio kimo. Dialysis, ile inaitwa dialysis ya anafanyiwa leo. So guys, mtu weke kwa maombi but that's the reason siku hizi na tap tap. So ukiona na tap tap, sina loan yoyote guys, and this is what to tell you. Is my sister amepatikana na cancer and umoja mimi ndio kijana mkubwa kwetu. So ni hayo tu kwa sasa. Alright guys. Follow my backup account guys, wameni suspend. Follow nikuje na video guys. What 1000 ni nini?
What is serious aki? Guys, mkose kulifollow Kolwa Nyamavila.
Follow.
This is Collins 2. Unaona imeandikwa hapo Collins 2. Follow Nilpala ya Malisafi, alafu follow sasa Collins wa.
Guys, follow hii account guys. Follow hii account. Nataka nikuwa na account 10 guys. Ile ilikuwa na 5000 viewers imesuspendiwa hiyo saa hiyo guys swali. Mfollow nikuje na video saa hii jamani. Ni nini mbaya? Wafansi wa chai najua kufollow huwezi ni follow. Kufollow mweza ni follow. Gift ya mtumi. Hiyo nayo nimewasalutia.
Eje ni karibu.
Watu wangu wa chai najua kufollow unaweza ni follow. Gift ndio huwa mtumi. Hiyo nayo nimeagree na nyinyi. Lakini kufollow mtanifollow hiyo nayo ni free because chai utakuja kusikiza.
Guys, mnifollow hata mimi.
Ngoja ni follow. Ngoja ni follow huu mtu wangu wa chai.
Mnifollow guys.
PESH MusaU. PESH Musau hi sikamo. Marahaba, mnaendelea aje mtu wangu wa chai? PESH Musau leo uko free.
Only page moja.
Guys, follow my account. Follow this account Malisafi Nelpala. Follow this account guys. Hata hii tunasaidia kufanya kama sasa niko na yangu ya salon.
Chai ni lazima tukunywe guys, mnifollow pia mimi.
Guys, follow guys.
Follow, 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 follow.
Backup yangu suspended. Men guess haifanyi. Unless ningie nao mboka peke yake. Hey, nimefika 700. Guys, follow, follow, follow. Guys, nataka watu wafike 1000 nikuje na video watu wangu please.
Follow guys, follow, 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 follow.
Please, I beg you guys, in the name of Jesus Christ, the one who died because of our sins. Watu wangu ya chai najua gift ndio mtumi. Kwani nidanganya aje? Huku ni 700 na nikiangalia iko na 300. Kisha kwa au kuna mtu amenitumia gift.
Mano madia board mina Pondi. Malisafi wacha nikuambie Malisafi iko hivi, TikTok inafanya hivi.
Nikiangalia huku ni 700 followers.
Mtu mmoja akikufollow ni points 2. TikTok algorithm cannot write 1. Haiwezi andika 1, inaandika 2, inaandika only even numbers. Okay? So mtu mmoja anakufollow na even number, anakufollow na 2. Sawa sawa?
Baba Alice. So guys, unaona the reason why I'm playing game.
Unaona
Game mimi sina loan guys.
733 ni watu 300 wamekufollow. Ni watu 3 around 17 hapo wamekufollow saa hii.
So TikTok wananidanganya ni watu 700.
Alafu nikienda kuangalia nimepata bado 300.
Hizo ni points. You divide by 2. Mtu mmoja akikufollow inaandika mbili. Algorithm ya TikTok haiwezi andika hapo 1. Hata wewe sasa na explainia nani? Ah, Z. Wewe elewa venye utaelewa ziguo.
Collins, siku hizi watu wako na mahasira TikTok.
Man. Huh?
Watu wako na hasira ni kama yani mtu ni kama wewe ndio ulimleta Kenya. Mtu ako na hasira anakuamkia saa 11 anakucharaza na wewe unalala. Yani people watu hawako wapo, yani people are not happy with their life. Yani life watu wameishi hawapendi. Yani usaizi maisha haupendi maisha.
They are not happy with their lives by the.
Yeah, they are not happy with their life. Kama mtu is not happy with hata na bwana yake. Do you think this person
Mungu saidia. Ai! Niko moto man.
yani mtu kama hayuko happy na bwana yake, do you think that this person can be happy na maisha yake?
Ziet.
That's shit. Yani unaamka asubuhi unapata mtu anakucharaza. Ameweka sura yake hapo imekaa mafi ya githeri. Anakucharaza. Guys, follow this account, follow this account. Account yangu imesuspendiwa, naona niko
We don't want peace. We don't want peace.
karibu kubaniwa guys.
Guys, mnifollow pia mimi. Mnifollow Collins 2. This is Collins 2. Kuna 3 na 4 na 1. Okay? 1 inakuja next week. Hii ni 2, 3 na 3 inakuja.
Baba Haile guys, hebu kuja unisalimie. Wale wacha, hebu wacha gifters wangu kuja nisalimie. Baba Haile guys, mimi niko na gifters warembo. Yaani dem hata akifika 55 years, she's beautiful. Yaani usaona mtu amejichunga.
Sio kuchochwa. Kosa kutuma gift juu ujue wewe sio beautiful.
Wacha nikwambie guys, Collins tuseme kweli mimi niko na gifters warembo by the way.
Tachambo.
Hawa very beautiful. Wewe kwa nini kijana kitambo nilikuwa naitwaga baby boy? Wewe Collins mmoja mimi nimeitwa baby boy kwa hii app. Nimeitwa Malisafi na warembo.
Unaitwa baby boy.
Nimeitwa Kadot. Nimeitwa Twangla. Nimeitwa nini? Presda. Nimeitwa, hebu nikumbushe zingine.
Okot Madiaba. Hiyo je ni mimi peke yangu nakuitaga na TikTok.
Matumbo. Mingine tena Kadot, baby boy.
Tasa, nilisikia unaitwa Tasa leo asubuhi.
What's happened? The Kittling. Don't mention my name. Siko mapua kilo 10 eh.
Hapo kwa pona hivi.
Mali mafi, kichwa kubwa, mali chieta. Siko mingi bwana. Hizo jina zangu zote. That's beautiful. Na hiyo mdomo yako imekaa kama
Yaani life beautiful pia na kutusi.
na hiyo vile vile usawa na mdomo ya Life is Beautiful.
Ha.
Imekaa mkundu ya nyani.
Life is ugly.
Red.
Life is ugly.
Eh?
Life is ugly.
Life is mdomo yake red ni kama mkundu ya nyani. Usawa gurume nyani ikitembea ikinunua ile mkia yake juu. Umeona vile iko red hivyo? Hiyo ni mdomo ya Life is Beautiful. Na anakuja kunitusi hapa ni mimi mjinga. Collins, maisha inakupeleka gari, biashara ya Uber inakupeleka aje?
Gari yangu iko fine, biashara ya Uber ndio bado sitaki hata stories za Uber. Gari iko poa na nashukuru Mungu hakuna feeling tamu kama uko barabara unaendesha ukisikiza ngoma zako favorite song.
Hi Cindy.
Nafurahia manzi.
Sema. Cindy.
Very dania.
Guys, follow this account inaandikwa Mali 7 Elpala ndio nini?
Kama hujanifollow sauri yako guys, follow tafadhali.
Guys, follow this account. From tomorrow nitakuja live na hii. From tomorrow nitakuja live na hii guys. Kwa account yangu inasuspendiwa daily. Guys, follow please, follow guys. Kama umekuja follow this account tomorrow nitaweza naanza kwenda lao live. Usiseme oh unipati.
Hiyo backup inarudi when kesho?
Backup inarudi mpaka tarehe nimeapili lakini kirudi sana lakini imesuspendiwa mpaka tarehe 6.
Ah, hiyo haiwezi rudi mpaka tarehe. Hiyo ngoja tarehe 6.
Eh? Lakini meni yangu mjua inafanya lakini si guest haifanyi.
Mpaka when tena?
Hiyo mpaka tarehe 1.
Kesho kutwa, au ni kesho?
So ndio maana nataka watu wa follow hii nianze kwenda nao live kesho.
Monday.
TikTok pia inatutesa siku hizi bwana. Hey.
We, Luanda Finance, block nitakupea. Block nitakupea. Hata itaingia kwa hiyo kinembe yako imekaa bahari. Unaniandikia ujinga hapa.
Ziet. Come back ni deadly deadly. Mwana mimi na pundi.
Wacha nisalimie Pes. Pes, nani alijua JB na Pes watakosana? Hii dunia. Kwani Pes leo huna network?
Wigi ya makonge, shingo ina kabumps, sura ni ya mkongwe.
Mali safi.
Skamo.
Niambie.
Umekuja ukuwa ready aje?
Lakini kuulize mali safi. Huyu mwanamke upumzika saa ngapi? Saa ngapi? Hiyo energy yote. Amuoni anateseka. Mimi nafikanga sometimes namhurumia guy.
Si wewe uliniambia kuna wakati alikuwa anangorota kwa live.
Alikuwa na dose akiongea unaona tu amechoka. Unajua akili. Aki anazunguka atapeleka nani kotini, ndio huyo. Alafu vitu zake akianza huwa hata hakuna moja inakuwa successful. I think hiyo ndio inamstress ama
Mimi sitaki kuchangia, Kola changie.
unaogopa na ushazaliwa?
Vitu zake zote hazijawahi kuwa success. Kwani amehandle kesi ngapi tukaona hapo na
Jamani, hebu nikuulize mali safi, kuna ile kesi ya kwanza yenye alishikilia ya Peter sijui ya Kioi, sijui Frida alipigwa kofi na Kioi, unakumbukanga?
Najua hizo zote.
Yes, akaanzisha hiyo kesi jamani, kesi ikadunda, akaingilia sijui kesi ya nani. Jamani, niambieni kesi za nani ameingililia? Hakuna moja inafaulu. Ya Samir ana try kuingia katikati aseme venye Samir sijui atafanyiwa nini tarehe ngapi. Yani she's so disturbed. Ai! Hii ndio age go ama we
Hiyo
Alafu ni kama amekalia deposit ya maisha, ashinda amesumbua Karembo, kuna mpaka recordings ya huyo katoto kakiongea venye kako kwa chali yake, bala mfocus na huyo chali, huyo mbaba mzee mwenye anakula huyo mtoto, anafocus na Karembo, na Karembo je lala na huyo mtoto. Wanafaa focus na huyo mbaba. Tuko na recording ya huyo kijana akisema mpaka venye alitoka cell akaenda kwa huyo mbaba wake, akalala na mbaba wake, akaoga. Recordings ziko zote, lakini hawataki kufocus na huyo mbaba.
So huyu mtoto amezoea munyandusi.
Recordings ziko mali safi, hata ukitaka sasa unaweza tumiwa inbox, tuko na recordings.
hata alisema amewitness, alisema amesha
Na why Karembo guys? Why Karembo?
Alisema mpaka Karembo kwa hizo recordings. So kijana venye aliachiliwa cell hivi immediately, ati ametoka ameenda kwa mbabazi wake, hata mbabazi wake hataki atoke, anataka kuoga aende.
Na wacha ni kwa huyu mtoto mkubwa azaitwa kotini aseme kama alifanyiwa kitu.
hata kwa hiyo live nani mali safi kwa recording Karembo anasema not Karembo, huyo kijana sijui Patrick anasema before aende kwa Karembo alikuwa amepatana sijui na sijui Mkikuyu sijui nini, ameshaonja hiyo kitu before hata aende kwa Karembo, unaona ana confess, ziko huko kila mahali bwana. Mimi sitetei.
Lakini nini? Mimi mwenyewe nilikuwa nataka kuambia Diana Rose, Karembo alikuwa na struggle. Mimi niliona Karembo akistruggle na mama yake. Mmoja kumhangaisha tu na kwa chenye atafanya. Awachane na huyu mtoto.
Kwanza walikuwa wanamtumia kama content.
Sasa hivi kuna mpaka recording alisema ye anachukia Karembo kwa sababu Karembo alicharaza nani Judge Cinderella. Ye haizi penda Karembo. So all she's doing anafanya juu ya nini?
Lakini sasa huwezi beba, I want to tell Diana Rose, huwezi beba mzigo ya kila mtu.
Ya chuki.
Huwezi beba mzigo ya kila mtu guys.
Mtu ako Amerika nani mali safi alitoka wakati Moi alikuwa president Kenya, hiyo ndio siku alitoka Kenya eh? Saizi maisha imechange, lakini tu ni hivi na kushikisha hey, nimeongea na sijui DCI hey, polisi wanakuja kesho ulali hey, yani
Unasema watu walitoka Amerika lini? Alitoka Kenya lini?
alitoka Kenya wakati Moi alikuwa president, niambie hajawahi rudi.
Na hajai rudi.
Yani mtu amekaa Amerika hivi ameparara, akifungua kamera hivi unamhurumia. Jobless, yani hawa ni mama afanyi kazi. She's so idle. How can you be so idle 24/7? Kai is so disturbing. Mpaka akiongea unasikia si hata apumzike. Na sasa kumpatia ile dawa inaitwa melatonin, ile yenye mtu analala kama 4 days straight bila kuamka. At least akili nini. It's so sad.
Huyo anafaa apatiwe ya one month. Akiamka anapata tulishaenda heaven. Alibaki huku peke yake na TikTok.
Hey. Alafu huyu ni mtu amehangaisha ndugu zake, sasa amechoka na ndugu zake, saizi anaingililia watu wa TikTok. Amjana venye alihangaisha nani, anaitwa nani, Roy, amehangaisha ndugu zake, yani amechoka akili, saizi anahangaisha Kila mtu hapa TikTok mwenye anamuona ni kumtishia maisha. Hey, polisi na kuitia sijui ni ulali kwa nyumba. Hey, umefunga simu. Guy, si hata ushughulike na Amerika, uangalie utoke nje tu uangalie venye Amerika iko. Uende hata New York, utembee kidogo. You are so, yani ana invest na kila mtu.
Marembo imebidi mpaka atoroke aache watoto wao, yeye ndo analisha mpaka mabradha zake wamekaa sasa wako na njaa, washinde wameombaomba kwa ploti, watoto wanazunguka wakiomba, duka ilivunjwa, duka ilivunjwa.
Yeah, karibu analisha mpaka mamake. Sasa alafu moja, the end of this game will be nothing. The end of this game is nothing. So why don't you, Diana Rose, allow this guy to work? Alishe familia yake.
Akasema akatumania mpaka Karembo mob justice wamtandike kwa ploti na huyo huyo sijui Nakuru boy.
Sasa ataalawaje Karembo wake na yeye mwenyewe ana kazi? Mali safi, hawa ni watu wenye unaona watu jobless wenye hawana kazi, hawawezi taka mtu mwingine afanye kazi. It's the same same thing venye Rachel Choma alikuwa anachukua manini hizi mazito ngwa nini hizi vitu watu wanachukuanga hizi ma brands, alikuwa ana wivu because anaona ni kama anashindwa, watu wako busy na kazi, yeye ako invested na maisha ya watu hapa. Yani kila mtu, kila story yako ndani anaangalia imetokaje, amefanya nini. She has opinion of everything, eh? Na wakishindwa wanaanzanga kupigia wazazi. Ushai notice?
Na huyu nani ako hapa amechana nywele na ongei?
Ni kama amevaa wig.
Huyu nani anachora na synthetic wig?
Wakishindwa,
Huyu uko hapa chini.
Utafikiria yeye, alafu kazi anashinda akiuliza uliza, sijui Karembo amebaka nani. Yeye ndugu yake alibakwa huko, mbona hatukuona ameweka kikao akiuliza nani amebaka ndugu yake? Yeah?
Alafu anasahau kwa hiyo live yeye mwenyewe ndo alisema Karembo amelala na huyu mtoto, kama lali na huyu mtoto ati anamuuza.
Yani stranger anabakwa, una invest, unalala one month. Ngoja kidogo Aringa.
Tena rudi anageuza story anasema yeye alistaki ati Karembo amekaa na Maina.
Hebu angalia.
Sawa, Karembo amekaa na Maina.
Ya, sasa hii story imechange.
Kwani huku Kenya tunasaidianaga sisi. Yeye anataka kutuletea leo ya majuu Kenya. Siku tunakota mpaka street dogs tunaishi nazo. Tunakota mpaka street kids tunawaishi nao, tunawapea food. Hiyo si big deal kwetu. Yeye anataka kuiweka ni kama ni issue. Anataka kuinsist Karembo amelala na huyo mtoto, anataka kuinsist Karembo sijui amefanya nini. Yaani anataka kuhangaisha tu Karembo, lakini ajui aje huyu Mungu alalagi.
Na ameinvest, hata anapigia mpaka mama yake huyu kijana mwenye alikuwa amewekwa, ameshindia, amesumbua mama ya watu.
Ala.
Yani huyu mama ni shida yake ni nini?
Na hizi manamba anatoa wapi?
Si wanampea, ukimpea namba yako ya mama yako, mama yako yani usiku gaidi kama mchawi anapigia hata mama yako usiku wa manane na record akisha ana invest. Yani guy is even sad, it's a pity.
Guys, anyway, guys, this is what I want to tell you guys. Account yangu wamereport yote, so naomba umfollow hii Nelpala. Hii account iko hapa kwa big screen. Tuone nao live case. Because mmoja those people and nimekota kama realize kuna watu wengine ukiongelea wanakuripoti account. That's what's the problem.
I think Malisafi kuna maybe unaweka hii plus 18 before uanze live yako. Hiyo hufai kuweka.
Yeah, oh, nifani weka.
Usiweke, maybe uandikange hapa juu plus sijui plus 30 sijui plus 20. Mimi
Siwekangi mimi, siwekangi.
sijui kwa nini account zako zinaenda juu hakuna mtu, hata sometimes hakuna mtu ana report zinaenda.
Because kama saa hii ulikuwa hapa kwa ile account yangu ingine.
Nilikuwa hakuna mtu amereport.
Mmoja nimesuspendiwa mpaka tarehe 6.
Si wewe ukiingia live una suspendiwa, mimi sijui kwa nini.
Mpaka ile main walisuspend nini? Ile main wamesuspend, walisuspend guest. Siwezi muda hizi kuja guest.
Hata siku anajua kama watu suspendiwa guest.
Ya mimi yangu hiyo main nimesuspendiwa guest mpaka tarehe 1.
Hai?
So I think nataka kuwa na account mingi kama hii guys, mfollow hii.
Lakini ajue aje, lakini ajue aje ule kijana hata kama ametoka cell alishasema yeye amezoea kukulwa.
Hii imeandikwa na Malisafi Nelpala.
Sasa atajua aje hata Karembo akishikwa bado kijana atakulwa tu. Si lazima akulwe na Karembo, lakini atakulwa tu.
Na huyu kijana ni Saul.
Na sijui ako 12. Alafu Karembo atamkulaje na yeye anakulwa?
Na karibu si anakulwa.
Karembo anakulwa, atakulaje huyu? Wale wote wanakulwa.
Umira hiyo ndio chenye ya kwetu ku understand.
Hai?
Karibu si ni mudinyi. Mudinywa.
Anadinywa.
Karibu ni mudinywa.
Anadinywa. Unajua shida yake ni nini Malisafi huyu Kapunye? Hataki kuona mtu yeyote akisaidiwa. So na by the way anamfungulia njia. Saizi Karembo tunaona venye, unaona venye walishika Sharon wakampiga mawe. Sharon hata ameama. Kuhama pia kwa Sharon kuna wasumbua hata walali, yani kama wachawi eh. Sharon ameama kanunua mpaka sofa, nasikia walali wakiongelea sofa yenye Sharon amenunua. Guy. Eh?
Lata ulini cut off.
Hivyo ndio mtaongelelea watu na ndio wataendelea. Kwanza nimeona Sharon ameweka birthday. Sasa ndio atagiftiwa vizuri.
Lakini sasa the problem is pia ukijaribu kuambia ukweli unaona kama uko against them. Unaona mimi wacha nakwambia will stand the truth guys. I just tell nini Diana Rose, leave this boy is still young.
Because hizi vitu mnafanya, there will be no end game. Utapata umewesea kijana time, watoto wao wanalala njaa na mama yao.
Kuna mtu amesema nitaangushwa. Mimi nikiangushwa sinafungua live. Nani ataniangusha hapa kwa Mali Safi?
Malisafi
Nikiangushwa nafungua live.
wewe ni rafiki ya Medusa.
Medusa ni nani?
Ni Raki Medusa. Raki Medusa ni nini?
Rafiki ya Medusa. Medusa ni nani?
Mimi nashangaa inamaanisha nini? Guys, mjue hii platform yangu mimi napandishaga kila mtu. So
Ah, anasema Majusa, rafiki ya Majusa.
mimi ndo rafiki ya Majusa. Majusa.
Age go. Nilisikia anaitwa age go, age went.
Inaitoka age went. Inaitwa sio age go, age went.
Age went. Na majusa wako na nini? Wako na hasira hapa TikTok. Umesha notice? We?
Eh?
Au my age went.
Ah?
Hey, age left.
Mimi age left, nataka age went, sio age left. Lakini wacha nikwambie Diana Rose anatesa huyu kijana bure.
Alafu ni wa Hebu ngoja nikwambie kitu Malisafi, sijui kama uliona hiyo live, sitataja jina, maybe utaniambia kama unajua kenye naongelelea. Kuna mtu niliamka asubuhi alikuwa Hebu ngoja nikwambie kitu Malisafi, sijui kama uliona hiyo live, sitataja jina, maybe utaniambia kama unajua kenye naongelelea. Kuna mtu niliamka asubuhi alikuwa amelewa, alikuwa
Ah, hata mimi sina marafiki eh.
anataka kuchapa ka boyfriend kake, sijui kama uliona, msitaje majina. Yani niliwatch hiyo live nilishtuka, alafu nikaangalia time ya America ilikuwa 3 am, huku Kenya ilikuwa sijui hapa ni hapa asubuhi hivi kama 9 sikumbuki. Alafu ali scream, yani alikuwa anashout huyo kijana, alikaa kwa live, yani ni kama watu wana chizi ama sijui kama mliona hiyo live.
Hebu nikuulize.
Hey,
Huyu mama huyo ni kalo
it was msiandike majina na nyinyi sia hizi, kwani mnaandika majina? We
alisautia, by the way, that was not nice. Lakini bocha anasafa.
mpaka nilishtuka. Hata si wacha kusafa, ni kuwekwa. Unajua amewekwa, hakuna kitu kibaya kama mwanaume kuwekwa. Akia Mungu nanga sauti we
So unakumbuka ile wakati Collo alikuwa anawekwa. Si Collo hakuwa na sauti.
ngai, uwezi hata kuoa, alafu unawekwa na kama una pesa. Hai, hata uwezi shuta
Lakini hiyo gonjwa ilitokea Collo. Collo karibu Collo hata kusuta hakuwa anasuta. Collo alikuwa anapeana hata kama amechoka. Huko Collo unaona hii.
we. Lakini kuna kuwekwa na kukuwa slave. Mali sasa tafadhali niondoke. We kama kuwekwa ndio hiyo. Yaani hata niliumwa na kichwa na nauliza mwenye alikuwa anashautiwa je alifanya nini?
That is not nice, guys. Hata kama umeshinda bwana na pesa, but it's not nice.
Hata I think that lady is sick. We, that is not normal.
Bibi hi. I miss you.
Ah, babe.
Wacha nisalimie watu wangu. Kuna watu wangu nasalimianga na capital letter.
Lakini vijana wajitume Malisafi. At least mtu aheshimike ama
Yeah, watu wasimike. Oye, niliona huyu mtu hata mimi niliona hiyo record wa.
Alishatua mpaka nikaumwa na kichwa. Ushaisikia live mpaka uka reduce. Yaani mpaka kijana akakuwa hata ni kama aoni mbele. Na alafu ni 3 am. Ukiangalia time yao ni 3 am. Na alishautiwa nikatoka live mpaka nikaangalia tena.
Na Rehema wako wamelala.
Ah, wacha kulala. Walikaa Malisafi, walikaa almost 7 hours because hata mchana waliendelea.
Kwani walali wayuko wapi na hawako wapi na maisha yao?
Nikashangaa wa unapata, unajua ukiona mtu alali hivi unapata bwana hana kitu. Apale kwa suruali ni kibamia. So uridhishi. So lazima ukeshe ukiwa bita. Juu kwa nini ako na bwana hapo next amekaa na Benten. Lakini ako bita. Unafaa kuwa umeshikwa kinembe umetulia, eh?
Hi bibi.
Time. Ai. Lakini yule mwenye alikuwa anamshautia sio age left ama anakaa tu young, sio ni kama ni age go.
Ya ule bado ni huyo ni rika ya nani? Huyu ni kama watu wamezoea kuweka nani? Ni kama rika ya Evans.
We TikTok.
Tumeona hata Collo tangu aache kuwekwa. Kichwa imekaa kama kichwa basi.
Kwani Collo alikuwa amewekwa na yule demu wake?
Collo ile mwanamke karibu amvunje kinemu ni mjulus na matako. Huko Collo naona anadinyana anaenda kudinyana hizi nini hayuko hapo.
Collo, hebu ongea. Jitetee. Ako na the same woman ama different, ameoa mwingine?
Alimwacha si huyo mwanamke alimfunga.
Na ni kama alikuwa Mkamba ama
Eh?
yule demu alikuwa mkabila gani? Awapita kiu ni kama ndio Mkamba.
Ajusa.
Huyu akubanda.
Yes, age go, age go, age come. Pesh ni age come.
Huyu Ajusa nimemwona live anasema sijui ametumaniwa watu wampige. Huyu Ajusa anapenda attention, siko sure ati anasema sijui Kapunye amemtumania wauni. Ai, hata kama Kapunye hiyo naona ni kama ameongeza chumvi.
Thank you, Milly.
Nilisema nani huyo Karembo ndiye alitumiwa watu magoons.
Lakini umoja Lady Jackson umoja nimesema ukweli.
Well, umesema ukweli gani?
Au
Mi sikuwa kwa live. Hebu ongea, ulisema nini?
nimekana Diana Rose achane na Karembo afanye kazi zake because end of this game hatutakuwa na nini.
Thank you. Thank you.
End of this game is getting ending nowhere.
Thank you. Yes, true.
Awache this guy afanye kazi zake, aendelee maisha yake, awache kumtishia na polisi left and center.
Lakini ukiongea hivyo unajua ni wewe ataanza na wewe. Afadhali ungenyamaza tu.
Mimi naye hiyo nitakuwa nini World War 5.
Wewe ataanza tu na wewe.
But it's the truth. Na basi afanye na actions, aache kushinda akitishia watu maisha because mtu ako miles ngapi? She's very far, hata nyumbani hajaenda tangu aende America. Mtu hata ana ni refugee, anatesekea America. Lakini saa yote ni kutishia watu wako nyumbani. He, na kuitia polisi huwezi geuka. Halo, kupiga masimu, mara amechukua mama ya mtu.
Lady Jacqueline, nasikia uko na birthday.
Halo. Hey!
Niko na birthday kesho. Aki mkuje mnisupport, mkuje mnisupport Aki.
Oh, umekuja kutangaza birthday.
Basi endelee, tutaenda kusupport Ajusa Lady Jacqueline.
Aki mkuje msupport Ajusa guys, please naomba. Sasa Pesh, hebu ongea hapo tena. Unasema ako refugee America hawezi toka.
Guys, kuna mtu amesema aki mali safi kila mara na guys, this is what I want, this is what happened to me. Anytime nikifunguliwa nikijaribu kukua against ya kina Diana Rose, my account have to be suspended. I don't know why. So guys, I request you in the bottom of my ass, tafadhalini follow this Malisafi Nail Parlor, ndio nitaanza kuenda nao live kesho.
Tafuta akaunti ya US
Nani atanifungulia?
ya chai. Tafuta akaunti ya chai ya juu wewe unapenda chai sana. Lakini Malisafi kuna chai smart wewe. Yaani unasavingi chai mpaka tunakunywa tunasikia raha. Hey! We ni master.
Hey, sasa ile chai wacha nikwambie, umoja wacha nikwambie ile chai tulikuwa nao hapa. Hiyo chai ilikuwa inaenda kukua ya, kama account ingesuspendiwa. Hiyo chai najua kuna mahali itafika itakuwa itawaka hivi, ilikuwa inaenda kuwaka.
Nilikuwa nakuona ulikuwa uko pale kwa guest unataka kupandisha watu ndio kiumane. Nilikuwa naona.
Nilikuwa umejua nili ignore nani? Anti Makio because ningempandisha hapa ingewaka.
Alikuwa kwa guest.
Alikuwa kwa guest.
Aki ungempandisha ile moto ingewaka hapo.
Mpaka watu wananipigia guys.
Au majusa wote wangeteremka.
Sasa bibi ya DCI hiyo baya yako ufungu usomeagi DM. Bibi ya DCI usomagi DM. Na bibi ya DCI ukitaka kunifungulia unaanza kunifungulia na email kwanza. Unafungulia email yangu ndio umoja nisitaki kutumia email ya Kenya, itasema tena ya Kenya. So you have to open a new email ndio ufungulie tena.
Alafu uchange jina uandike Tea Master, ikuwe tu ni ya tea peke yake.
Ya nitasema nitaandika mali safi ya US chai.
Lakini Malisafi si unapenda chai. Yaani kuna time nyingine na kuwatchingi ukipewa chai, yani venye unachekanga inakuingia kabisa kwa heart. Ai!
Ya, nitakupea details nani?
We ni mdaku kabisa.
Uanze na email. Ehe.
We ni mdaku kabisa by the way.
Mimi si muda wako, chai ndio tamu. Sasa kwa tuulize lady yake nilianza kuserve tea hapa. Hata hizi ving'ombe siku hizi wamekuja hapa ati ndio anaserve chai. Unaserve tea gani?
Alafu ngojeni niwaulize, Githaiga alienda wapi?
I will inbox you.
Tuweka kimbikimbi hapa TikTok. Hata kabla kuna oh.
Lakini bibi DCI way I trust you. Kuna mtu eh?
Si upande leta. Ngoja Malisafi, I have a question. Githaiga alienda wapi? Niko na like 2 months sioni Githaiga live ama TikTok.
Sasa nitarekodiwa video nikiongea, nitarekodia video 1 hour.
Guy, watu niwaambieni, niko na 2 months sioni Githaiga live.
Githaiga si karibu alipelekwa mbio.
Wanasema ako live ama mimi ndio aliniblock ama mimi ndio simuangalii.
Githaiga alipelekwa mbio. Mmoja alifinywa makende.
Juu ya kuserve chai ama
Nilimwambia sio kila kitu ni chai. Alificha makende kidogo akaenda akatulia pap.
oh, ako live, simuonangi live.
Alifinywa makende.
Basi it means watu wanaonekananga live wakati wa chai because mimi sionangi Githaiga live.
Ya siku hizi ako live lakini siku hizi aongeagi chai ni za chai sana sana.
Alipigwa mateke.
Wacha nikwambie, mbona hao Team Master wanakuja kutrend alafu wanaenda, au sio Team Master?
Eh.
Wanakuja kudandia. Sisi tumesahau chi wakati wa kule wa Nyako, ile wakati ya Uchot, wakati wa kwa wanapigana na kina Choku. Lady Jacqueline unakumbuka? Ile wakati kuna kojoa paka.
Nakumbuka. Nakumbuka hiyo ni before kukojolea paka. Hiyo ni way way.
Hiyo before kukojoa, before kukojolea paka.
Yeah.
Unakumbuka wakati vita ilikuwa imewaka moto, tulikuwa na Guguneso.
Mpaka mimi ndio nilikuwa nakuja kukupoesha kwa platform yako. Mali safi.
Hiyo wakati Lady Jacqueline alikuwa
Oh, mali safi please.
Alikojolea paka aje, sijaelewa hapo.
Nilikuwanga Mother Teresa, siku hata najua vita.
Lady Jacqueline kakelewa na alilewa na kojolea, so aliamuja vile pes vile unaweza kunywa pombe alafu uamuke usiku kojoa kukaza.
Eh,
So kusuka hivi kwa paka ilikuwa chini hapo. Lady Jacqueline alikojolewa hapo.
ati pesha ati unacheka. Pesha yake nitakutuanga kichwa.
Mama, na sio paka alikimbia.
Eh?
Iwaje hakuna paka nilikojolea, lakini story wanga wanaisema mpaka unaamini.
Wacha nikwambie mapaka sote sasa hivi wakiona Lady Jacqueline wanakimbia mapaka zake.
Hey, I'm tired.
Na Lady Jacqueline mbona na mapaka huku kuja nao Kenya ulisipeleka kwa orphanage?
Unajua
Niliziadopt kwa familia za wazungu. Sasa parents zao sasa ni wazungu tu wenye wata wakojolea,
Oh, nasanga mbona huku wabebe kuja nao Kenya?
kwa sababu nilijaribu nikapata ni expensive, nikasema "Ah, ah, hapana."
mavenye paka ipendi maji ama kumwagiwa something wet, ipendi kabisa.
Imagine, venye nilikanyaga hiyo paka nikaikojolea sijui.
Lata naenda kucheza mboka saa hii utanitumia pesa, utanitumia the kids. Nataka kwenda kucheza mboka after hii live.
But Malisafi aki situcheze na wewe, nitafute ni boosting glove yawa.
Nataka kwenda kucheza mboka.
Kwani uko na game Lady J?
Niko nayo kesho, niko na birthday yako kesho.
Nacheza na lakini nacheza na main account. Main account yangu inaingia lakini guest haifanyi.
Na hii match yako uli advertise kweli juu nimejua sasa hivi.
Haja advertise imagine.
Sija advertise, siku advertise, kwa sababu nilikuwa
Mimi
Sasa hebu nikuulize Lady Jacqueline
mgonjwa all mimi 2 weeks nimegonjeka karibu nikufe guys, nimegonjeka sana guys.
guy. What's happened? Nani Emma umuja mimi nilisuku Emma alikupea kaswende.
Hapana, mi sijaipata kaswende, nilikuwa tu mgonjwa. Yeah, nilikuwa tu mgonjwa ile mbaya sana.
We lata, we ni friend ya Madusa. Mimi si friend ya huyo. Why you people mistaking me? Wewe, we Lady Jacqueline wewe umenijua kutoka kitambo. Mimi niko na friend hapa TikTok.
Eh, una
Mimi sinaga friend hapa.
uanga Malisafi ako loyal kwako ukiwa loyal kwake. La Malisafi wanga tu anapenda kila mtu guys.
Medusa ni nani?
Alafu
Sasa ameshida kusema rafiki ya Medusa.
Najua je anaongea Madusa si ni nini? Big machine.
Big Machine ni nani?
Kwani hujui big machine?
Machines acha yawa.
Hebu ngoja kidogo.
Kapuny puny.
Oh, Kapumpum.
Ah, so.
Guy, usichukue ni jina ya Sandra Dacha uite Kapumpum.
Eh?
Ah, hiyo ni Kapunye.
Ah, we. Do you know, wacha nikwambie. Do you know hii jina ya Kapunye itoka basi mimi nilipeana hii jina ya Kapunye.
By the way, ulikuja na hii jina.
Ilitoka kwetu, ilitoka kwa platform yangu.
Yeah. Hapana, mimi nilipea nani ni jina ya Kapumpum ndio Githaiga akikuja akaita in short Kapunye.
Ah, okay.
Yeah.
Lata Santa aki ukuja unisupport kesho yawa. Lata Santa aki usiniache.
We, wachana na rafiki.
Unacheza na nani? Ya DJ unacheza na nani hiyo game yako?
Umoja leta sasa ni marafiki wangu.
Ni Mkenya ama ni mtu wa nini?
Nikisema ndio tutaenda.
Hapana, si Mkenya, si Mkenya.
Ah, okay.
Yeah, si Mkenya.
Lakini Lady Jacqueline huja advertising nini kwa nini?
Hata mimi nimejua saizi uko na game kesho. Hata I thought maybe una celebrate na.
Guys, follow this account iko hapa kwa big screen ndio tutaenda nao live kesho. Mnaona na suspendiwa sana. So nitaenda live na hii guys. Please kindly follow this account. I will beg you in the name of Jesus. Ndio ukienda chai uonekane niko nini. So from tomorrow I will go live na the account.
So mali safi, hii story ya mimi mnaonaje hii story ya Karembo?
Ni email link. Nani bibi au CS naitwa Victor Were.
Hebu turudi hapa kwa
Were ina wewe Were ni wa. So Victor Were, so unaweza tumia tu victorwere@gmail.com.
nataka nikumbuke.
Sijui mnatumiaga nini? Unatumiaga we bibi au CS umejua jina yangu. My real name Victor Were. Eh. So Lady Jack, ni game yako kesho inaanza saa ngapi?
Saa 4 usiku, 10 p.m.
Ya Kenya.
Yeah, ya Kenya.
Na do you, now why do mbona huja advertise this game?
Hata mimi nijue sahi.
Aki najaribu kuambia na yeah.
Do you know Lady Jacqueline, mimi sina issue na wewe, mimi nitakuja tu kukusupport. Hiyo naye nitakuja tu kwa
Asante.
Malisaka analetanga tu handout.
guest yako nijue watu support. Umeona?
Asante.
Malisaka analetanga handout.
Mimi hata handout hiyo nitashukuru.
Ya, nitakuja niambie watu tap nikiletea watu kama kina Lada mimi nitakuja nayo wakiniona niko live ndio obvious watakuja. Wakuruhusia kina wanakuruhusia, unaelewa?
Hata afadhali umlete ile fish ya
Thank you.
So hata una
6000
Thank you so much.
boost, hata una boost.
points.
Sina hata boosting glove. Kesho mchana nitatafuta boosting glove. Kesho mchana.
Tuanze saa hii, nikutafute tutafute saa hii ama hauna hata stima ya kuenda live.
Ya ndio ukienda nini Mboka, mi pia nitakuwa live.
Ya ndio nasema saa hii niki end hii live naenda live na account yangu main.
Tutacheza. Yeah. Thank you.
Lakini Lady Jacqueline.
Tutacheza. Lakini Malisafi, kuwa careful. Hiyo account yako usipochunga itaenda.
No? Kwa nini unamuulizana stima?
Ndio maana na create hii ya kwenda chai.
Wacha violation.
Alafu pia nimeambia best yangu, one of my friend hapa aniundie ya US.
Yes, you need another account.
Yeah.
But hiyo yako ya over 100K, hebu ichunge hiyo account. Ichunge.
Yeah, ndio nataka kucheza nao game itakuwa ya game tu.
Ah, wanasema pia kesho ni game ya King Master.
Yeah. Oh, King Master pia ako na game.
Basi game iko saa ngapi hiyo game ya King Master? King Master nimeona ni kama amepelekwa Mombasa. Sijui ako wapi.
Like, ule wanaume anaenda faster
Wacha nikwambie Malisafi ni wa mama ni maajusa.
ni majusa, si
Lakini
Eh, maajusa, ajusa anaweza kukuweka vizuri sana.
nina
Hawa maajusa wako desperate kama nini, eh?
Pesh, Pesh,
sio desperate, but me I love majusa because they are very supportive, unaelewa?
Lakini Malisafi wanakusupport lakini watakusumbua wakikwambia wanakutaka. That is the problem.
Mimi
Sikufichi.
Yeah.
mbona majusa wangu wanisumbui?
Maybe hawaja fall in love na wewe. Ita depend.
Yeah, they always support me, they wanisumbui.
Yeah, ita depend. But majusa wengi nilipata wengi wanaambia King Master, "Oh bro, tuko na wewe. Mimi hata nikienda kazi nafanya double shift, I will support you." Nikuulize Malisafi, huyo ni mtu anakuambia atafanya double shift akusupport, kwani ana mama yake?
I'm telling you.
Unajua kusupport is okay, but
Sahii wako wapi?
No, lakini Pesh, sikiza Pesh, nipe one minute nikuulize. Unajua winter venye wanga ngumu kwa hao wamama, wewe koma.
we unapararanga Malisafi, acha nikwambie unapararanga huku winter time.
Watu wajiromboze.
Guy, snow inakumwagikia hivi.
Hey, but winter time wanawake wanateseka au ma 40 years au ma 40 and above.
Hey, hey,
Yeah.
hey, go.
Hey, wako wanateseka.
Lakini sasa wewe umefika 60, si ulikuwa unateseka sana Lady Jacqueline?
Wacha. Imagine Malisafi hata 50 sijaguza, niko 49. Imagine.
So serious?
Guy, uko 49.
Yeah, niko 49.
Ah, mimi nikifika 49 huko 50 nitatoka TikTok ama?
I mean nitakaa mpaka nifike 60 ndio nitatoka.
Alafu bado mnapiga kelele huku na mshafikisha 49 naelekea 50.
Imagine hata nimechoka na kelele Pesh.
Aiwe.
Kama kuna kitu nimechoka nayo ni kelele. Aki mimi nataka kunyamaza.
Yeah.
Hawezi, wewe Lady Jacqueline hawezi choka na kelele.
Ah, ah, imagine Malisafi mimi sipendangi kelele.
Unaweza kuretire kelele pia unaweza kuretire. Unajua venye una age go. Unasema wacha niachie wao wadogo washout.
Yeah. It comes naturally. Inakujanga naturally, unachoka tu nayo imagine.
Yeah.
Hata huwezi
Yeah.
Umechoka.
control. Aki nimezeeka, kuzeeka yenyewe nimezeeka aki guys. I feel very old. Yeah, but
Aya guys, wacha niende live na main. Mkuja Lady Jacqueline wewe fungue live tucheze.
Sawa, enda ukacheze nini.
haya, wacha nifungue, wacha nifungue. Haya.
Aya sana. Lakini naenda na main. Lady Jacqueline sijui kama uliblock main yangu.
Hapana, mimi sija kublock.
Kwa siku hizo mbona sikuoni?
Yeah.
Njambia ukileta babako, njambia ukileta babako pia nitamdinya.
I need
Guys, pesa hebu niletee the kettling.
yeah.
Nikuletee the kitli.
Guys, tukutane kwa main account. We kaka Dwayne ya yanyoji. Inya yanya.
Oh my God. Hey, ah, ah.
Kaka Dwayne ya yenyu. Na umepotea wapi?
Kaka wasi ni ya Jater. Mali safi Jater.
Inya yanya. Naye satukanwa huku.
Eh, we,
Savana.
umenimaliza. Uko aje mali safi?
Mambo Brecho. Niko poa, niko kwa pilika pilika.
Poa sana.
Umejua sasa hivi sasa ingiza mood.
Leo hakuna chai.
Ndio nataka kuingiza mood ya chai. Umejua bado niko job.
Ingiza muji ya chai.
Wacha nianguze mood ya chai.
Mi siku hizi nilibaki kukunywa chai za wenyewe.
Ah, kunywa yako iliisha, kunywa.
Wacha tu nikunywe za wenyewe.
Lakini haungetulia sana. Tulimuja sisi tunapenda drama.
Sikieni mali safi guys.
Ya, ungetulia lakini si sana. Umetulia sana. Umejua hii nini? Hii TikTok kutulia sana watu wanakusahau.
Ah, ni better, ni better.
Better. How is life? Business nini iko aje? Job.
Iko poa. Nang'ang'ana tu.
Hizi biashara imepotea hii mwezi ha?
Iko chini.
Hata nadhi dala next week lakini business otuoma.
To tidhi dala mang'eny.
Dong' an ga gi jatuo ng'eno kada wawacho wiwa wa nini ng'eny nyaminwa noyud ga gi kansa nyaminwa maduong'.
We pole.
Ya koro ng'eni nini watemo ne matin matin.
Eh,
Biro ka kibiro ka ni
Mali safi niko kazi, nataka kuanza kazi saa hii. Wacha nichuke.
Ah, uko kazi sawa, nitakutafuta. Hebu nitakutafuta.
Haina shida.
Haya, nitakutafuta leo baadaye.
Poa.
Mali safi.
Eh,
Nini hii nini ile message mara mbili.
nini haileti message?
Hii nini pia ile message ya client wawili.
Ijaleta
Eh,
na kwa client iko
kwa client iko.
inaleta ile message ya mwisho.
Eh?
Kwa client inaleta ile message ya mwisho.
Eh.
Aha, kama kwa client iko sasa tutafanya muangalie kwa client.
Sasa that's why nimekupigia simu.
Aya, muangalie side ya client kama message haikuji. Na emergency imejaa au haikuji, au DTB ndio iko na shida. Sawa.
Okay, na nini na hiyo nini usitumane mtu atuletee tawe. Nikwambia
Hamjaletewa towels?
eh.
Sawa. Nyinyi mko na towels? Malisafi dina lazima be. Mhm. How are you guys? How are you doing? Malisafi, hi, hi. Guys, wacha niwaambie. Hawa watu wanaendeshaga nduthi. Wacha ninyamaze. They can ramble. What's happening? Aya, Brad Savana. Brad Savana ameenda wapi? Alikuwa anani enjoy. Eh? Hai mali safi, pok ayudo tich bado. Huu ni nani? Kwani mimi ni Atwoli natafutia watu kazi? Hmm? Hi, how are you guys? Chai iko wapi? Chai iko wapi guys? Kwa Manesi nini nafanyika? Nyakwara amesema mimi ni tasa. Kwani nani ajui mimi ni tasa? Hello. Nini nataka towel ya salon ya baba shop. Eh? Ah, nataka towels. Ah. Nyakwara amesema wewe ni tasa. Nyakwara amekutusi vibaya sana. Nyakwara asifanye ni post bwana yake hapa. Wallahi, asifanye ni post bwana yake hapa. Nyakwara asifanye ni post bwana yake kwa hospitali hapa. Niko na hiyo video. Let me show you kidogo. Nani nampigia? Asifanye ni post bwana yake hapa. Asinicheze. Ndio najui mimi naweza maibisha kwa hii app sana. Ah, mimi awachane na mimi. Asifanye ni post bwana yake hapa guys. Asifanye ni post bwana yake hapa. Nyakwara usifanye ni post bwana yako hapa.
Nyakwar, mwambie Nyakwar wacha nionyeshe guys. Nyakwar asifanye ni post bwana yake hapa. Niko na hii video full. Asifanye ni post bwana yake hapa. Mimi niko na heshima zangu, asifanye ni post bwana yake hapa. Mwambie Nyakwar nikome. Asifanye ni post hii video ya full. Umesikia? Nyakwar asifanye ni post bwana yake hapa. Akiendelea kunitusi. Umeona? Asifanye ni post bwana yake hapa. Mwambie aendelee kunitusi. Asifanye ni play hii video. Nyakwar asifanye ni play hii video. Collins Omondi. Nimekuona kwa guys, uko wapi? Bwana anateseka. Alafu kuja kuniambia nini? Na mtu anatesa bwana. Asifanye nichangamkie. Nyakwar naweza kuchangamkia. Mwambie Nyakwar niwache, naweza mchangamkia leo.
Na mimi nimeona ameingia live the whole from 5 am mpaka sasa anafanya nini live?
Nyakwar kama angetafuta sympathy, aseme watu wamsaidie. Na asifanye nimchangamkie. Kwa sababu nikichangamkia Nyakwar atajitia kitanzi.
Na guys, mimi sina issue na Nyakwar. Aende kwanza ashughulikie bwana ndiye akuje TikTok. Ngato ni TikTok.
Yeah, mimi chenye guys, mimi nataka kuambia na waambia Collins, mimi nataka kuambia Nyakwar.
Ngato TikTok from 5 am.
Nyakwar, mimi niko na heshima zangu na usini don't push me to post your husband here. Don't push me.
Mimi niko na hizo video mpaka from the day of accident mpaka saa hii.
Mwambia Nyakwar, don't push me to post your husband vile na struggle kwa hospitali. Don't push me. Tell Nyakwar aendelee kunitusi.
Nimeona ako live anatusiana tangu 5 am mpaka saa hii. Kwani siende shughulikie bwana?
Mwambieni Nyakwar, don't push me to play this video hapa. People will cry vile bwana yake anaongea. People will cry. Don't push me.
Eh.
Umejua Collins Nyakwar hatujui. Nyakwar hujui mali safi.
Jana nilikuwa Malisafi.
Mimi naweza kuweka kwa depression.
Malisafi. Jana nilikuwa nasema wewe ukasema nasema uongo. Si umeamini vitu nilikuwa nasema ni ukweli?
Yeah. Mwambie Nyakwar mimi nitamweka kwa depression.
Tena wewe umeamini.
Mimi achane na mimi. Mambo Collins tangu jana.
Niko poa Okoth, ni aje?
Niko poa. Umoja this woman anataka drama yenye hata maliza.
Shida ni kutusi watu wenye wanafaa hata washikane na wao waone venye bwana anaweza letwa Nairobi asaidike. Huyu mtu anaumia mtu.
Yeah. Badala atuambie sisi tu willing to help. Badala atuambie tumsaidie vile tumsaidie. Yeye anataka unajua the problem Nyakwar is just trying to manipulate. Inataka manipulate people. She just trying to abuse people for a high ndio watu waone ako depressed. That was Nyakwar trying to do.
Eh, don't sympathy card she plays.
Yes, just trying to abuse watu left, right and center ndio aonekane wako depressed. Huh? Tukinyamaza guys, umwambie Nyakwar akinitusi tena, I will post her husband. I will post vile husband yake anaongea na nitasema vile amepata pesa bwanake na nitasema vile alipiga bwanake na chupi yake we, na niseme vile alienda kwa mganga ndio bwana yake kwa zuzu
Haya, hizo zote zimekufikia?
anipeleke kwa mkono.
Hizo zote zimeshakufikia? Na umejua hizo vitu wapi? Hizo vitu najua.
Eh?
Ai, Malisafi, wewe pia unapenda udaku. Hizo nazo umejua wapi?
Nyakwar achana na mimi guys. Mimi nitamharibika kwa hii TikTok. Mimi TikTok nitamhangaisha. Eh?
Lakini Malisafi, no, Malisafi kitu inaudhi ni kushinda tangu asubuhi mpaka saa hii ako live anatusiana tu ma two six explanations na anaji-explain mara mingi.
Kama Nyako tulihangaishana. Eh? Yeah.
Too much explanation.
She's just trying to manipulate people.
Ineno Malisafi, this is the time Malisafi hata Nyakwara angesema achangiwe hata ya ndege akimbia aone bwana Mombasa hospitali. You know?
Collins, maybe I know how to
Husband is a husband. Guys, Malisafi wacha nikwambie Nyakwara we live to TikTokers amjui vizuri. Si mimi niko hapa next to Nyakwara. Vitu huyu mama amefanyia mwanaume she will live to regret. Ngatok team kamanda.
Yeah.
Hata kama ni pesa, mtu afanyangi hivyo. Hivi jamaa hauwezi kataa bwana mwenye unaishi naye kwa nyumba purposely because of money.
Because of TikTok coins.
Hivi Koro, and oi TikTok hizo kelele are not necessary. Nimemwona live 5 am nikaenda kukojoa asubuhi yako live mpaka saa anatusiana tu. Haifanyangi hivyo. Haikuangi hivyo.
Guys, when you are hapo 1000, Collins, wacha niwaambie. Umwambie Nyakwara akiendelea kunitusi nitapost hii video. Nitapost video kwa live na ni post this one. Umwambie Nyakwara akiendelea. Mwambie Nyakwara akiendelea kunitusi nitapost hii video full na tena ni post bila alikuwa anatusi mother in law yake.
Na hiyo video umetoa wapi? Yaki Malisafi na wewe pia. Hii video umetoa wapi?
Eh?
Hii video umetoa wapi?
Mwambie Nyakwara mimi nitamhangaisha, achana na mimi. Mimi watu wananiweza kwa hii app ni Peter Kioi, wana tunaweza wezana na draw. Ni Peter Kioi na Nyako. Nyakwara wachana na mimi. Mimi nitakunyorosa Nyakwara, mimi nitakunyorosa na evidence. We what you can say Nyakwara, what you can say ati amtasa hizo takataka zote. Na mimi Nyakwara mimi nitanyorosa na evidence. Uta regret kwa nini unitusi. Wachana na mimi kabisa. Collins,
Okoth.
watu waheshimu mabwana zao. Ukioleka sema nimeoleka. Umeona? Ya usiseje nikopoka watu pesa bwana. Umeona, it's not fair. Huyu mwanaume mimi eh? Na kwa just trying to abuse people, to manipulate people, watu waone kama ako depressed. Umeona? Eh? Umeona? Collins, ametutusi tangu saa 11, mwanamke halali.
Achana nayo.
Eh?
Mimi nimejua vitu za TikTok nikikuja TikTok ndio nazifikiriaga. Nikizima simu ni
Ah?
nimezima simu. Ai, hata sijui nini inaendelea.
Ah, hata usishughulike.
Sishughulikangi nikitoka hapa saa hii. Ni hivyo. Tena mpaka usiku nikikuja live ndio nione. That is why na mimi huwa umejua naangukianga tu chai sijui nini inaendelea naongea.
Ah,
Because sifuatiliangi hizo za TikTok.
guys, let me show you kidogo tu. I don't want to show nini ya Nyakwar, but hapa ni wapi guys? Nyakwar, be careful. Nyakwar, be careful.
So us. Kolonya kwa amesema ataanika your sisters, my friend. Akipenda hata aende kwetu aanike mama yangu, my friend. Mimi si mtu wa kustua na ujinga. Mwambie aende kwetu Ligega, Siaya County, Ligega sub location, Masambra village, okay? Boma inaitwa Komondi. Aende hapo hata ulize kwa kina Kolo atapelekwa. Makuna none of my business. Akitaka nimpeleke kwangu penye najenga naweza peleka kwenye najenga pia. Aende Ambira High School. Sawa, akifika Ambira High School atafute next up. Atapata najenga hapo. Makuna nonsense. Anaweza enda hapo pia huko.
Anasema aje?
Popote nampatia direction. Popote anataka, akitaka kwenda kwangu, akitaka kwenda kwa wazazi wangu, akitaka kukuja kwangu Nyamavila. Sio Kayombe, inaitwa Ngunya Village, just next to Ambira High School. Hapo Ugunja. So akitaka kwenda pale popote, sawa, akitaka kwenda kwangu, kwa wazazi wangu, kwangu hapa Nyamavila.
Kwambie.
Ni kwa butchery wanaangalianga nyama ukikata.
Oh, dia je miaka 6 naye.
Yeah. Hiyo acha hizo.
Mnatwala kwa kwa dio. Ukolo mwali anao leo.
Ni waswahili.
Tuone kuwa madamu.
Yes, Collins. Collins, niko kasi kidogo, tutaongea baadaye.
Haya. Hebu acha niingie live kidogo. Kia hata kwa homeless.
Oh, bado wako.
Watapigishwa maraundi waombee thao thao watoke. Hawezi fikishwa. Hawezi fika.
Hawajapata.
So, unajua watafanya aje? Wanataka kusuruhishwa hii Kayole yote waende hapo chini waende watishe thao thao washuke. Hawezi fikishwa station. Hawezi. Station wanataka kuandika nini?
Kwanza ni mapema sana. Ingekuwa jioni ndiyo mbaya.
Hawezi fikishwa.
Asubuhi watazungusha tu hivi na waachie kwa njia.
Wakwetu na thao thao kwa M-Pesa watawatumia hao maskari. Ni kwa alisema huna maisha. Taka taka. Mi uzuri kitu najua watoto wana growing old. One day, and you know mtoto wa Nyakwar first born ako form 1. Hadi za form 1 alafu aponde alafu huyu mdogo. Wacha nisimute venye sini namuitanga. So one day history will repeat itself. These children will want to know anyway. Mi aibu zingine ni juu ya pesa. That is why I tell you guys, live your life. Kaa kama Collo. Nyinyi mnakaa maisha zingine zisio zenyu, you want to kama huna huna, kama uko nayo uko nayo, and life goes on. Kama huna huna, kama uko nayo uko nayo, and life goes on. Nyinyi mnataka muishi maisha zingine za kufurahisha mtu anaenda kuroga bwana afurahishe gifters. What a shit. Mimi siku hizi na focus na vitu zangu. Guys, ukitaka kutrend na mimi ende useme nimekupea ball kiango nini nini. Is allowed. The only thing amwezi niangusha. Hey, bwana, mimi as far as tafuta pingi hapa. Uwizi zangu nafanyanga mbali sana. Sawa? Ya, uwizi zangu nafanyanga mbali sana. Monday mtaona hiyo kitu uwizi imefanya. Monday naenda nyumbani. Okay? Monday tunaenda nyumbani. Tunaenda Naivasha Sunday kujivinjari kidogo. Monday nifike Siaya. Sawa? Mtaona venye mambo iko. Endelea tu kuwahimiza wapatie bidii guys. Sawa, endelea kuwahimiza tu akina Kioi watoke kwa nyumba ya wanawake. Akina Evans waamke kwa vitanda zao. Ukikaa kwa comfort zone hauwezi endelea. Mimi niliamka 5:30. Sijarudi kwa nyumba mpaka saa hii. Niliamka 5:30. Nimeamka 5:30. Sawa. Nimeamka 5:30. Nyakora kama mko kwa strap mago nonsense, ma trouble gani? Mago nonsense aina gani? Ni nafikiria hii mwaka ni mwaka kunini? Kuniuzia uoga. Nimekuja kukula ugali na pork ndio niende home. Biashara ilikukataa. Nyumba najenga vizuri. 4 bedroom house plus one extra bedroom ya mfanyikazi extension. Though haijakuwa attached na nyumba, ni nyumba on its own. Boma imemea nyasi, imelindwa na mluya, inakaa vizuri sana. Wewe shida hapo ni biashara ilikataa. My friend, hii maisha usifuatilie kitu mtu anafanya, huwezi fanya. Ukiona kitu kuku inakula huwezi kula kuku manzi. Sawa? Wewe iko kabisa, usifuatilie maisha yao, ukiani Collo anafanyaga nini? Hautampenda. Ukiona kitu kuku inakula huwezi kula kuku. Sawa? Yeah, if you're not earning like me, don't spend like me. You might spend even what you don't have. Collo ni block customer. Mwambie aende andike OB. Aende andikishe OB akuje na huyo customer. Tena maisha ya watu. No, mimi naenda savingi chai. Chai yako ikiletewa chai yako na serve. Wewe yangu ikikuja serve. Hivyo. Donge TikTok ni kamanda. Ukiletewa chai yangu serve. Nikiletewa yako na serve. Ukipenda enda ujinyonge. Hapo iko sawa? Yeah. TikTok runs like that. Because ukijifanya mzuri utachambwa kwingine. So wewe ngoja yangu sawa. Ngoja siku labda Labda nini sasa? Juu sasa mimi hakuna kitu. Ngoja siku labda nitaaga. Sawa. Wala umejenga nyumba after kuuza shamba. Wewe huwezi wezani maisha yangu. Wezani maisha yangu. Kwetu hata tunanga shamba ya kuuza, hata ya kulima ndio hakuna. Kila mtu amenunua shamba ndiye ajenge. Wewe una shamba gani unauza? Maisha yangu amwezani guys. Sawa. Wewe nione tu kama Collo hapa wa hata sio mbaya. Guy. Ziet. Hii ni Samsung. Mpaka SP nimetoka. Kaka kuna stress, ni njaa, ni njaa. Imeiva.
Inaonekana kukupakulia.
Kuna pilipili?
Acha nichukue. Yeah?
Ni njaa, Collo niitie pork.
Oh, bro.
Pork gani?
Jonathan.
Pork gani? Kuna pork uliweka hapa.
Mwiko rĩu.
Unakalisha mama kule kazi nyagwar wapi?
Mwiko.
Mago nonsense. Mamwambia aende jinyonge.
Yeah?
Mago nonsense. Aende jinyonge. Do you eat papaya? What is that? What is papaya? Nasikia kulala. Ina? Nitakupea tu. Though niko live lakini papaya is paupa. Paupa. Pa popo. Oh, ah. Popo. Hey, I eat popo, yeah. I eat everything apart from nini? Human beings. Sisa zako ni malaya, ni sawa. Bora wanaishi vizuri, wanalea watoto wao na hiyo malaya mimi nashukuru. Pilipili tu vizuri niwekee. Hakuna greens, ah, lakini hata sikulangi mboga. Siniwekee.
Chukua hizo pilipili.
Pork. I'm ready to eat now pork. Guys, nasoma comments, okay, for a living. Next comment. Kuja nao ni lao nikiingia hapa. Siwezi kula bila pilipili. Unaona vile inakaa? Collo, hata wewe chai zako zinasaviwangwa. Mimi sitaki kujua. Mimi sitaki kujua. Mi bora yako ikinikujia na sawa. Leta pilipili. Mimi sitaki kujua. Wewe ngoja yangu siku itakuja. Or you can create a false narrative. Anything, whether it is true or false, we create. Haiwezi nistua. Kama wae bende bora. Uko na greens, uko na mboga?
Hata hazijaleta.
Nipe pilipili yako kama mboga. Hata usikate. Uko na deni ya guarana. Guarana peke yake, sasa ningesema ni matela ama kitu kingine ya maana. Guarana ndio nini? Shika simu. Guys, hebu nisaidie mtu simu apige hapa kidogo tu sawa. Kuna wanataka kusaidia na mtu. Sijendi live, kaa tu hapo. Ukitaka udako kaa hapo.
License 5000, I think 5000.
Ni 17,000.
3000 per year.
Hii ya 5 ni ya mlango wa nyuma. Tafuta tu mtu akuje peke yake.
Lakini anatafuta hata mlango nyuma. Ni 17,000. Wa? Lakini hata hizo vitu pesa nafikana kwa serikali maybe even hata 5000. Zingine zote zinakulwa tu hapa katikati. Maybe hata ni 2000. Zingine zote zinakulwa tu hapa katikati. Na hakuna penye atapelekwa. Atafuta tu license aweke hapa. Hakuna sera atakuja hapa, anakuja kufanya.
Hata license si mbili. Unaona huyu mwenye amezima simu. Huyu ndio huyu wa sera ndio mwenye anaweza mpigia.
Ukimpiga tu ataambia wale waachiliwe.
Labda kuna mahali walikuwa wamekuja wakapata tumeshafunga.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.